Okay, mambo vipi na karibu tena siku nyingine hii nzuri. Nitakayokufundisha ni kwa namna gani wewe mtazamaji au mwanafunzi wangu wa kipindi hiki kizuri au series hii nzuri, section hii nyingine, section ya tatu ya jinsi gani utaweza kuimport media zako ndani ya Adobe Premiere Pro. Basi bila kupoteza muda, kwa majina naitwa Mwalimu Sylvester Emmanuel na mimi ni mwalimu wako ambaye nitakutoa katika beginner level kukupeleka katika pro level. Aha, basi bila kupoteza muda, kuna njia takriban tatu za kuimport media zako au clip zako au tuseme footage zako ndani ya Premiere Pro. Basi bila kupoteza muda tuangalie. Njia ya kwanza na rahisi ni kwa kudouble click hii sehemu ambayo imeandikwa import media to start. Umeona? Kwa hapa ukiwa kwenye hii panel ya assembly, then uta double click hapa mara mbili. Pap pap. Ukisha double click ita open a window. Kwa hiyo ikisha open a window uta select zile clip zako au footage zako ambazo unataka ziingie ndani ya Premiere Pro, then utakuwa uko vizuri kabisa, utaweza kuendelea kama hivyo. Umeona hapo nimeingiza au tumesema nimeimport hizi footage zangu ndani ya Premiere Pro tayari. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza. Watu wengi wanakuwa wanajiuliza, je, vipi kama siwezi ku double click? Lakini mimi hiyo ndo najua ni njia rahisi. Lakini unaweza ukajiuliza, je, ni kwa namna gani ambayo naweza nikatumia njia nyingine ya kuimport? Basi usiwe na shaka, wewe kama beginner unaweza ukawa unajiuliza maswali kama hayo. Then kuna njia hii ya pili ambayo unaenda kwenye hapa juu kabisa huku kwenye sehemu ya file, edit, clip, sequence, markers, graphics, view, window na help. Unaenda kwenye ile ya kwanza kabisa, hii sehemu ya view ya file hapa. Ukienda sehemu ya file unashuka chini kabisa, sema njoo kwenye file, then unashuka chini kabisa kwenye import, then uta click hapa, itakuletea the same window ile mara kwanza ambayo ulikutana nayo. Then hapa kama kawaida utaenda sehemu yako ambayo umeweka zile footage zako, then utaziselect. Ukishaziselect zile footage zako, labda mimi hapa na footage hizi mbili tatu, nikisha select kama hivyo, wala umeona ni the same thing ambayo ulifanya awali. Lakini pia mtu mwingine anaweza akajiuliza, vipi kama labda na sina mouse au sina nini, na nawezaje labda kufanya hiki kitu, umeona? Basi mimi nikutoe shaka, kuna njia ya tatu ya kufanya hivi, na njia ya tatu ni kwa kutumia short key au keyboard shortcuts. Umeona? Unaweza uka press control I. Umeona? Una control I. Ukisha control I, the same window ambayo ilikuwa ina appear kwenye zile njia mbili za mara kwanza utaziona zina appear. Na hii kitu inafanya hivyo hivyo sawa. Uta control I, then umeona hapa utachagua zile clip zako, utaenda kwenye sehemu ambayo unataka, labda tuseme mimi labda niende kwenye desktop hapa, utaangalia kitu gani ambacho labda hii, umeona vitu kama hivyo inaingia, umeona hapo, you see that, just simple and easy. Kwa hiyo basi bila kupoteza muda, hizo ndo njia tatu za kuimport footage zako ndani ya Premiere Pro. Okay, kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, unaweza ukasubscribe hapo chini au pia ukabonyeza iko kidubalasha hicho cha notification ili ninapoingiza video yangu mpya au ninapo upload video yangu mpya, basi uwe wa kwanza kupata madini haya. Wewe ambaye ni beginner au wewe ambaye unajua ila unatamani kusikiliza zaidi, basi ni vizuri ukafanya hivyo ili mradi uwe unanipata vyema sana. Asante na hadi siku nyingine.